Haya masomo. Naomba twende kwenye somo letu la leo, somo ambalo ni zuri lakini ni gumu sana, lakini inaweza likawa rahisi kwa watu fulani. Hili somo linasema ugonjwa hatari duniani. Ugonjwa hatari duniani. Natamani sana kuandika kitabu kuhusu hili somo la ugonjwa hatari duniani, kwa sababu ni ugonjwa ambao watu wengi wanapoambiwa kwamba kuna ugonjwa hatari duniani, mawazo yao yanapelekea kwenye magonjwa yanayoua watu, mfano Ebola, mfano coronavirus, mfano kipindupindu, kwa mfano ukimwi. Wanafikiri kwamba ni ugonjwa kama sukari au malaria. Ugonjwa hatari haupo miongoni mwa hivyo vitu nilivyovitaja. Kuna watu wengine wanafikiri ugonjwa hatari ni wale wagonjwa ambao wako kwenye vitanda vya wagonjwa mahututi, au wale wagonjwa ambao wanasubiri kupasuliwa. Leo nilikuwa nimeenda hospitali ya wilaya na kuna mgonjwa tumempasua. Nimempasua mgonjwa mmoja kwa ajili ya kupata huduma ya dharura. Unaweza ukafikiri labda ugonjwa hatari ni yule mgonjwa ambaye nimempasua mchana wa leo. Sipo kwenye hilo. Kuna watu wanafikiri, kuna baadhi kuwa wanafikiri ugonjwa hatari ni kupotea kwa viungo. Kwa mfano, amepata ajali, mkono umekatika, miguu imekatika, basi inawezekana ukawa ni ugonjwa hatari. Sio ugonjwa hatari. Ugonjwa hatari duniani ni ugonjwa ambao wanadamu na wataalamu wengi hawajaelewa tafsiri halisi jinsi unavyokuwa au watu ili watu wanaisha. Hakuna mpaka leo mwanasayansi au mtaalamu ambaye amesha kuzungumzia juu ya ugonjwa wa hatari, hata kupata tu introduction. Hakuna. Sifa za ugonjwa wa hatari ni upi? Labda tukijua sifa za ugonjwa unaweza ukaelewa nini maana ya ugonjwa wa hatari. Sifa ya kwanza, ugonjwa huu usiofahamika kutafsiri halisi kwa wanadamu na wanasayansi duniani, hakuna anayejua. La pili, ugonjwa ambao maambukizi yake pathophysiology kitaalam tunaita, hawaelewi, haueleweki kabisa sawa sawa, na hakuna atakayekuambia unatokea hivi, hakuna. Soma vitabu vyote vya kisayansi, hakuna atakayekuambia ugonjwa unatokea hivi. Sifa za ugonjwa ni upi? Ugonjwa huu usio na dalili zinazoeleweka wazi is a complicated symptom and sign. Ni ugonjwa huu mbaya ambao unapoingia katika mwili wa mtu hajui hata kama amepata ugonjwa huu hatari. Ugonjwa huu una sifa nyingine. Ni jambo la mwisho kwamba ugonjwa huu unapokuwa umeshaingia kwenye mwili unakutafuna taratibu na kukushambulia taratibu, alafu na kwa maana hiyo unaweza ukakua ghafla na ukapata kifo cha ghafla au ukapata kifo cha taratibu. Huu ndio sifa za ugonjwa. Lakini bado huu sifa inaendelea mbali sana. Sifa ya huu ugonjwa mwingine ni kwamba bahati mbaya ugonjwa huu hauchagui mtu. Unawapata hata watoto wadogo, watu wazima, maskini, matajiri, madaktari kama mimi, waliosoma, ambao hawajakwenda shule, wanaweza wakapata ugonjwa. Sifa nyingine, wataalamu wanatabiri wanasema na utafiti ulimwenguni kwamba ikifika miaka 18 ijayo, takribani watu bilioni 2.4 watakuwa wameathirika na huu ugonjwa. Lakini bahati mbaya watu wengi hawajui ugonjwa. Swali inakuja, ugonjwa wa hatari ni ugonjwa gani? Ugonjwa wa hatari ni wasiwasi. Wasiwasi ni ugonjwa hatari duniani. Amini usiamini, wataalamu Wanasayansi wameshindwa kuandika vitabu kwa kupata tafsiri maana ya mtu anapopata wasiwasi. Na wasiwasi, sijawahi kufikiri katika maisha yangu ya baadaye kuna mtu ambaye amezungumza maneno yafuatayo. Hawa ni wanasayansi wakubwa ulimwenguni, utawasoma kwa muda wako. Kuna mtu mmoja anasema Albert Einstein, huyu ni Australia. Anasema sijawahi kufikiri kuhusu magonjwa ya maisha yangu ya baadaye kwa sababu ya wasiwasi wa maisha nilionayo. Mtu mmoja anasema kwamba hakuna kitu kibaya kinachoniumiza na kutofahamu maumivu yanayojengwa na wasiwasi nilionayo. Anaitwa Nick Beach. Kuna mtu mmoja anasema mwanadamu anaishi kwa wasiwasi na ananyong'onyesha viungo vya akili kushindwa kufanya maamuzi. Huyu anaitwa Gloria Estefan. Wasiwasi ni ugonjwa hatari duniani. Wasiwasi unaua watu wengi pasipo sumu inayoeleweka. Joel Harden huyu amesema. Mtu mwingine anasema hakuna kitu kibaya kwa Watanzania kama uoga na wasiwasi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1979. Vitu gani vinawaletea watu wanadamu wasiwasi? Swali inakuja. Vitu gani ambavyo vinawaletea wasiwasi wanadamu? Wataalamu wanasema wasiwasi unazaliwa siku ya kwanza tu mtoto anapozaliwa. Mtoto anapolia mara ya kwanza ndiyo wasiwasi unatengenezwa. Na wasiwasi kuhusu mwanga wa dunia, kuhusu maji, kuhusu hewa, kuhusu gesi unajenga wasiwasi kwa wanadamu. Wasiwasi kuhusu maisha ya kesho, malazi, chakula na mavazi. Wasiwasi kuhusu hisia za mwili, mapenzi, magonjwa, furaha na huzuni. Nini maana yake? Wasiwasi haujengwi kwa vitu tu vinavyohuzunisha. Unaweza kuwa una furaha lakini ukatari unakuwa na wasiwasi. Wasiwasi kuhusu usalama,